Leo nakuja hapa kufanya ziara na kupokea taarifa. Taarifa inatia moyo kwamba uzalishaji umeongezeka zaidi na sasa tumefikia tani, malengo ya mwisho wa mwaka huu tufikie tani 110,000. Ni jitihada za hali ya juu sana, na sisi tunawaombea mpanue wigo. Kwa upande wa serikali, maboresho makubwa yamefanyika. Awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan toka alipoingia madarakani, hili amelipa nafasi kubwa la wawekezaji. Kwanza kujenga imani kwa wawekezaji, kuona kwamba Tanzania ni mahali salama kwa uwekezaji, na kuendelea kuwasihi kuongeza mitaji ya uwekezaji wao ili wapanue uwekezaji walionao. Tuna uhakika uwekezaji huu utaleta tija kwa mwekezaji mwenyewe, lakini na sisi walaji, kwa maana nje ya kiwanda, na tunaona hiyo. Kwa hiyo sisi tuna imani kwamba uwekezaji huu unakwenda kufikia hatua mzuri. Taarifa ambazo tunazo kupitia ziara ya Mheshimiwa Rais, kupitia wataalamu wetu na taarifa ya mkoa inaonyesha upanuzi wa kiwanda umekuwa mkubwa na mashamba pia. Hongera sana kwa wafanyabiashara wote, kila yetu ameamua kufanya biashara. Swala la kodi ni muhimu. Sheria zetu zinaonyesha kila mmoja anatakiwa kulipia kodi kwa shughuli anayoifanyia. Sheria inataka alipe kodi, na unapofanya biashara lazima ulipe kodi. Lakini tuna makampuni, tuna wafanyabiashara wanalipa kodi kwa uaminifu. Kwani tupate mfanyabiashara mmoja anakwepa kodi? Na iko tabia pia baadhi ya wafanyabiashara kutumia majina ya viongozi katika kuwasumbua watumishi wetu wa TRA. Mimi nasema TRA wachukue hatua ya kumfata hata kiongozi mwenyewe, wajiridhishe kama kinachosemwa na mfanyabiashara ni sahihi, kwa sababu matumizi mabaya majina ya viongozi yanasumbua sana watumishi wetu wa TRA katika kufanya kazi zao. Lakini hakuna mfanyabiashara na hakuna kiongozi ambaye anapaswa kufanya biashara bila kulipa kodi. Hata kama ameamua kufanya biashara lazima alipe kodi. Kwa hiyo nazungumza hili kwa sababu tunazo kesi mbalimbali. Mfanyabiashara anataka kukwepa kodi, anadanganya kulipa kodi, alafu anasingizia kiongozi, wengine wanamtaja rais, mwingine makamu wa rais, mwingine waziri mkuu, au wengine wanatumia mawaziri, ili mradi tu wanatafuta njia za ujanja ujanja. Hawa lazima wachukuliwe hatua kali. Sisi natuwezesha kuweka mipango ya maendeleo, ujenzi wa vituo vya afya, elimu, afya na shughuli nyingine mbalimbali. Taarifa za ulipaji kodi kwako hazina mashaka. TRA wamethibitishia kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanalipa kodi bila matatizo yoyote yale. Uwekezaji huu unawafanya pia na wananchi walioko jirani kwenye vijiji 13 nao wanashiriki pia kilimo cha miwa. Hii ni faida kubwa sana ya kuwafanya wananchi sasa kuingia kwenye kilimo cha miwa ili kuongeza uchumi wao. Na wanapoingia kwenye kilimo cha miwa wana uhakika na soko, na soko lao ni hapa. Kwa kwenye eneo hili tuimarishe, tuwashirikishe wananchi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya huko hapa, tunataka tuone wananchi wakishiriki kupata maeneo, wanalima na kupanda miwa. Ndio uchumi ambao wanao, ndio fursa ambayo wao wanayo.